Nikamwambia mtoto huyu angemaliza darasa la saba anajua kufyatua matofali, angemaliza darasa la saba anajua kushona, anajua kazi za mikono, akalelewa kwa ukakamavu na kufanya kazi, hata kama hakubahatika kwenda form 1 au masomo mengine, maana yake ana cha kufanya. Cha kumsaidia ni kumwezesha kama cherehani, kumwezesha au kumkopesha kitu fulani ili aweze kuwa ana kitu cha kufanya. Rafiki yangu yule, kwa sababu mimi naye tunatania sana, akaniambia bwana, acha tuende hivyo hivyo. Hii leo imekuwa ni tatizo katika nchi nyingi za Afrika, na si Tanzania tu peke yake, nchi nyingi za Afrika. Ni kwa sababu hiyo tuna ubinafsi, umimi, choyo, roho mbaya. Kwa mtu ana uwezo mzuri lakini unambania. Kwa haya nimejaribu kuyazungumza ili kukurahisishia. Tunashindwa kufika tunapotaka kwa muda haraka ni kwa sababu tumempa mtu akae pale tulipompa akae, uwezo wake ni hafifu, na hataki kukubali kuwa uwezo wake ni hafifu ili apoteze aokoe muda ampe mtu mwingine, hataki. Ndio maana mimi nasema hawa watu wanaoteuliwa hawa wangekuwa baadhi yao ni waungwana. Kwa mfano, unamteua kashike cheo fulani, nakwambia nashukuru kwa kuniteua, lakini ninavyojifahamu, ninavyojitambua sitoshi. Maana yake utakuwa umelinda heshima yako, lakini umelinda heshima ya yule aliyekuteua, lakini umempa mtu mwingine anayestahiki. Kwa hiyo atakwenda haraka zaidi, kwa sababu haendi kujifunza, anakwenda kuchukua hatua, kwa sababu anajua anachotakiwa kufanya ni nini. Lakini kwa sababu Waafrika wengi ni watu wa kujifariji, atakwambia tu kwani waziri una shule? Yeye ni kutafuta namna ya kuonesha ana kila sababu ya kuwa na ile nafasi, wakati anapoteza muda. Kwa hiyo Afrika kinachotukwamisha ni kupoteza muda. Mimi mtazamo wangu ni kupoteza muda, akili ndogo, uwezo mdogo wa kuona mbali, choyo, roho mbaya. Hivi vitu ndio vinaifanya Afrika ni kama speed governor ifanya Afrika kuwa hapa tulipo leo. Leo namaliza mazungumzo yangu nikiwa Kasura Mimba, nimepaki gari, mvua ni kubwa sana kiasi kwamba kutembea ni changamoto. Nimepaki sehemu nikaona nitoe mawazo yangu niyapeleke TikTok, niyapeleke YouTube, kwa sababu naamini kuna baadhi ya watu wengi wananufaika na wanafanikiwa baada ya kunisikiliza kile ninachokiongea. Tuchukulie tungekubaliana 4A9 ikawa inapatikana kwa wingi kwenye maduka, inauzwa kwa urahisi. Dawa ambazo zinatumika zimekuwa maarufu kwa muda mrefu, lakini mimi ni mshuhuda mkubwa sana, nakutana na watu wenye matatizo mengi wanaokula hizo dawa tena mpaka wenyewe wameshachoka kutokana na nafasi na muda. Sasa tufanye hesabu ndogo tu, tuchukulie shilingi 3,000 au shilingi 1,000 au 2,000. Naamini walio wengi wa Afrika wanaweza wakapata shilingi 2,000 au shilingi 3,000. Inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana.